Apewe sifa milele na hata milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Karibu katika muda mzuri mwingine wa kupata neno la Mungu, na karibu upate kusikia hayo ambayo Kristo Yesu ametukusudia tuyapate kwa utukufu wa jina lake. Habari njema tena za asubuhi ya leo. Bwana akupe neema tena na nguvu, uendelee kuziona nguvu zake na furaha yake iwe pamoja na wewe, na macho yako yaendelee kutiwa nuru upate kuona na kujua yale ya mapenzi ya Yesu Kristo. Haleluya. Karibu tuombe. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako katika muda huu mwingine mzuri, mapenzi yako yakatimizwe. Baba mwenye enzi, naomba utawala na umiliki wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, naomba tufundishe, naomba tufunulie wewe, ili tupate kuona, tupate kusikia, tupate kuelewa, tupate kufahamu. Naomba nguvu zako na utawala wako. Ninaomba gusa moyo wa mtu huyu anayesikiliza, ukaguse maisha yake, yapate kubadilika, yapate kuwa sawasawa na mapenzi yako Baba, nafsi yake na kila kitu chake. Naomba mzidishe, mwongeze. Naomba tawala, miliki wewe, mfalme mkuu, takatifu, Bwana wa majeshi, na jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Karibu sana kwa wakati mwingine. Endelea kujiadhari, chukua tahadhari katika nafsi yako. Na Yesu anatupa fundisho lingine mahali hapa la kipekee sana ambalo litatusaidia katika maisha haya, litatuwezesha kushinda, litatuwezesha kuzikwepa hila za adui au kumkwepa au kumshinda mwovu, kwa kuwa wakati wote maisha yetu tuna mawindo au tunawindwa. Basi karibu pokea fundisho la Yesu Kristo katika asubuhi tena kwa siku hii nyingine njema. Nitasoma katika Luka sura ya 22, Luka sura ya 22, nitaenda kwenye mstari ule wa 24. Katika eneo hili naeleza kitu kimoja ambacho kilikuwa kimetokea, na Yesu alikuwa anawaeleza habari za kushiriki Pasaka na kushiriki mkate. Anaeleza juu ya kifo chake na damu yake itakayomwagika na kwamba wanatakiwa kushiriki. Mstari wa 24 anasema, yakatokea mashindano kati yao wakiwa katika mazungumzo, na Yesu akiwa anawaeleza kwamba kuna atakayemsaliti. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa, ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Kaangalia mstari wa 25, akawaambia, wafalme wa mataifa watawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili, lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule amtumikiaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikiaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikiaye. Mstari wa 28, nanyi ninyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Tazama mstari wa 29 tena, nami nawawekea ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Sasa nitaka tuanzie sasa mstari wa 20 wa 30 sasa na 31. Mstari wa 31 tutauangalia zaidi. Mstari wa 31 anasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Amina. Bwana akuwezeshe kwa Roho wake kufahamu, kuelewa na kupata kitu cha kukusaidia sana katika ujumbe huu. Ujumbe ambao wanafunzi wa Yesu au Yesu alikuwa na watumishi wake, na wanafika mahali wanaanza kujiuliza au kutafuta ni nani atakayekuwa mkubwa kati yao. Na Yesu anaonyesha sana hilo sio la kuangalia wala sio la kushikilia, lakini kikubwa ni kuangalia kile cha rohoni. Anasema hayo ni mambo ambayo mataifa huyafanya wakitafuta aliye mkubwa na vyeo na vitu vingine, lakini kwetu watu waaminio wanaomfuata Kristo, aliye mkubwa na ajifanye kuwa mdogo katikati ya wadogo. Aliye mkubwa asiendelee kujifanya kutumikiwa, yeye atumikie wengine. Hii ni kanuni za kimbingu au ni taratibu za kiroho, na Yesu anazielekeza. Yesu anaongea nao, na katika mstari ule wa 31 ndipo Yesu anawaambia kitu ambacho chaweza kutokea, ambacho kinakwenda kutokea mbele, lakini ambacho hata sasa kinaendelea kuwepo. Na Yesu anachokisema ni hiki, au anachotufundisha ni hiki. Akasema, Simon, Simon, kuna msisitizo hapo. Tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano inavyopepetwa. Tazama, shetani amewataka apate kuwapepeta. Alikuwa anawafunulia kitu ambacho kipo mbele yao, namna shetani ambavyo amejiandaa kuwashambulia na awapepete. Kinachopepetwa manake ni kitu kilichowekwa mikononi, manake kimewekwa mikononi, kimewekwa kwenye ungo, kimewekwa ama kwenye sehemu ambayo inaweza kikarushwa rushwa, kinapepetwa, kinapembuliwa, kinachaguliwa. Kwa hiyo kinaondolewa kitu fulani, kinabaki kitu fulani, lakini kwanza kuwekwa mikononi, kwamba kimeshikiliwa mikononi. Na Yesu anawaambia shetani amewataka, maanake awaweke kwenye mikono yake, awatikise tikise. Shetani amewataka, akamwambia, manake kwa maana nyingine ni kwamba wachukue tahadhari, wawe makini, kwa sababu yuko ambaye ana mawindo nao, amewatega, amekusudia kuwapepeta kama vile ngano inavyopepetwa, amekusudia kuwapeperusha, amekusudia mabaya. Kwa hiyo anawaambia muwe makini, angalieni, shetani ametaka ninyi, amewataka ninyi, amewataka wao, na amewataka ili apate kuwapepeta. Shetani anatafuta watu awapepete kama ngano. Shetani anatafuta, shetani anawinda watu. Kwa hiyo hapa ujumbe ulioko ni mimi na wewe tuwe makini, kwa sababu adui yuko anazunguka, yuko anatafuta namna ya kutukamata, ya kutawala. Ametutaka, shetani amekutaka. Kuwa makini, kwa sababu shetani anakutaka na anakutaka ili apate kukupepeta, apate kukupeperusha, apate kukuyumbisha. Anataka aweke umiliki wake ili akutawale fikra zako, moyo wako, na afanye anavyotaka. Kuwa makini katika ulimwengu huu, katika ulimwengu tunaoishi, kwa sababu yuko anayefanya mawindo usiku na mchana. Kwa hiyo weka makini, kuwa na tahadhari, ili adui asije akakukamata, akakutawala, akavuruga fikra yako. Adui amekuwinda. Kwa hiyo saa unaposikia ujue Yesu amesema, na sio mimi ninayesema, ila ni Yesu mwenyewe anatufundisha kwamba angalia, jihadhari. Akasema, Simon, tazama, shetani amewataka ili awapepete. Shetani amewataka, amewataka. Na wewe na mimi anatufuatilia, anachunguza. Ni mwenye hila nyingi, ni mwenye makusudi mabaya. Lakini tunapoendelea kumkaribia Mungu, tunapoendelea kumkaribia Yesu, tuendelee kumkaribia ili huyo adui atakapokutafuta asikuone. Naomba uwe makini hapo ulipo, popote ulipo, kwa sababu atawatumia wanadamu, haji moja kwa moja, lakini kwa sehemu kubwa anamtumia mtu. Atakuja kwako kwa sura ya mtu, alafu anakusudia kukuteka, utekwe nyara, upotezwe. Kuwa chonjo katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako hata ya kawaida. Kuwa makini. Na Yesu alisema kwamba watataka kutuchukua tupeleke kwenye mabaraza. Anasema tujihadhari na watu, jihadhari na binadamu, kwa sababu hao wanaweza wakakupeleka pabaya. Basi unapoishi tembea kwa tahadhari, huku ukimngoja Bwana akutetee mwenyewe. Usijipiganie, mwambie Yesu akupiganie, mwambie Bwana akakutetee. Yeye ni mtetezi, yeye anatupigania. Kwa hiyo tuwe makini na nyakati tulizo nazo, tuwe makini, kwa sababu wengine wanafanya mashindano kutafuta vitu vya kawaida, kutafuta ukubwa, kutafuta vyeo, kutafuta sana mali. Tutafute sana, lakini namba moja sana tumuweke Yesu karibu, ambaye atatulinda na atatuepusha na uharibifu wa muharibifu ambaye amekusudia kuharibu maisha ya wanadamu. Watu walio kwa Yesu, watu wanaomtumikia Bwana. Angalia adui, usije akakukamata akakupepeta. Uwe makini katika hilo. Na Yesu anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Kwa hiyo lengo la huyo adui ni kufanya imani itindikiwe, au tutindikiwe katika imani, tutindikiwe kiroho. Huo ndio mpango alio nao, kwamba ukose kuona, ukose kujua, ukose kufahamu, ukose mwelekeo. Basi Yesu anatufunulia kinachoendelea. Yesu anatujuza kilichopo, anatufunulia ambacho kinaendelea kwenye ufalme wa adui. Basi wewe chukua hatua sasa, ili kutambua, ili kuona, jua naelewa kwamba adui yupo. Ukisoma mahali pengine katika waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, anasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Jiangalieni, jiangalieni nafsi zenu, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyapokea. Angalia nafsi yako, chunga, chunga. Anasema angalia usije ukapoteza ulioyakusanya, yale mema ambayo umeyafanya, yale mema ambayo umepokea kutoka kwa Yesu, ile neema ambayo umeipokea kutoka kwa Yesu. Angalia hiyo neema isipotee. Adui anawinda akutoe kwenye neema, akuweke pabaya, akutoe pazuri, akuweke pabaya. Japo wakati mwingine watu wameona kama wanaondolewa, wanapelekwa pazuri zaidi, kumbe ndio wanapelekwa pabaya kabisa pa kuangamiza. Jihadhari nafsi yako, usiyapoteze uliyokwisha kuyakusanya katika kumwamini Yesu Kristo, katika kumtumikia. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Upokee kilicho timilifu. Na Yesu amesema katika Yohana, tukiomba kwa jina lake, tukiomba tutapata furaha, tena furaha iliyo timilifu, tutapata amani, amani ya kweli. Tuombe kwa jina lake. Endelea kuomba, endelea kumkaribia, ili adui asipate nafasi yoyote ya kukukaribia wewe au ya kufanya lolote. Hivyo anasema tujiangalie nafsi zetu, bali tusije tulichokichuma, tukihifadhi na tuweze kupokea malipo mazuri, malipo mema ambayo Bwana ameandaa. Bwana Yesu akusaidie na kukuwezesha. Endelea kutunzwa nguvuni mwake. Angalia, kwa sababu yako mawindo ya namna mbalimbali kila mahali tunapoishi, tunapokwenda, hata ukiwa safarini. Jiangalie nafsi yako, jilinde. Bwana akuwekee mkono wake. Endelea kuomba, Bwana uwe mchungaji wangu. Ambie Bwana niwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wewe ndio unaweza kunilisha katika malisho, wewe ndio unaweza kunitunza. Kwa hiyo mkaribie Jehova Bwana. Endelea kumuita naye anaitika. Endelea kumuita naye anaitika. Endelea kumuita atakuitikia. Na huku ukijilinda. Jilinde, jilinde katika upendo wa Mungu. Jilinde Hakikisha unaendelea kukaa ndani ya upendo wa Mungu, unaendelea kufunikwa damuni mwake, unaendelea kuzingirwa damuni mwake. Jiangalie nafsi yako usije ukapoteza. Na shetani kazi yake ni kupoteza, lakini kazi ya Yesu ni kuokoa. Kuokoa, anarudisha. Basi rudi ikiwa ulipotea mahali, ikiwa kuna namna uliacha, rejea tena, rudi tena. Kristo akulinde, akutunze. Adui huyu ambaye anatafuta, na Yesu anasema shetani amewataka, shetani amewataka. Ameona kitu kizuri, na kwa sehemu nyingine ameona kinachomuumiza, kinachovuruga ufalme wake, amekiona kwako. Na kama amekiona kwako, anatafuta namna ya kukupata, namna ya kukukamata, namna ya kukutawala, namna ya kuteka maisha yako, namna ya kuharibu kile ulicho nacho. Ulicho nacho kinawindwa. Ndio sababu ukienda mahali pengine utaona anasema jambo lingine hapa. Neno la Mungu linatufundisha kitu kingine. Ona tena katika maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Andiko hili mara nyingi unaweza ukalisikia, mara nyingi unaweza ukalisikia. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Kwa nini anasema shika sana ulicho nacho? Kwa sababu ulicho nacho kinatafutwa, kimetamaniwa, kinawindwa, kimeonekana kuwa chema cha thamani. Kile ulicho nacho ambacho Yesu alikupa wewe kinatafutwa, kinawindwa. Kile ambacho ulipewa na Yesu, ile neema ya wokovu, ile amani ya Yesu Kristo, ule upendo wa Yesu Kristo, zile fadhili za Bwana, ule utulivu wa Bwana unawindwa, huo unatafutwa. Adui anatafuta namna ya kuiba, anatafuta namna ya kuondoa. Wewe kaa makini sasa, chukua tahadhari, kwa sababu adui ana mawindo mabaya, ana makusudi mabaya juu yako, ana makusudi mabaya juu ya maisha yako na familia yako, au katika ujana wako. Ndipo anasema Yesu, naja upesi, kwa sababu anakuja. Linda, kuwa makini, chukua tahadhari, angalia ulicho nacho, ulicho nacho katika Bwana, kwa sababu usije ukaangalia vitu vya dunia, angalia kile cha rohoni. Linda. Sijasema usilinde fedha na mali na vingine, lakini kwanza ujue, uwe na uhakika unacho cha Bwana, unayo neema yake, unalo neno lake, una wokovu, unalo vazi jeupe, unalo hilo vazi, hakikisha unalo. Linda vazi lako lisichafuliwe. Linda sana, shika sana hilo vazi lako vizuri, chunga lisije likatiwa madoa, kwa sababu adui ameachilia uchafu na unajisi mwingi, nguvu zake zinatembea. Linda amani yako isiondoke, furaha yako isiondoke, baraka zako zisiondoke. Linda, endelea kuombea, nami nasema ulindwe katika jina la Yesu, uwe salama katika jina la Yesu, ufunikwe nguvuni mwake, akupe kushinda. Rehema za Bwana Yesu ziendelee kuwa pamoja na wewe, neema ya Bwana Yesu iendelee kuwa pamoja na wewe, na uweza wake unaotoka mahali pa utukufu sana, katika jina la Yesu. Shika sana ulicho nacho, jihadhari nafsi yako. Kumbuka tumeanza, anasema shetani amewataka apate kuwapepeta. Shetani anakutaka wewe unanisikiliza, unanitazama. Shetani angalii awe ni mtumishi wa Mungu, uwe ni mtu umeokoka, yeye hao ndio anapambana nao. Hapambani na watu ambao hawako kwenye wokovu. Anajua ameshawaweza. Anatafuta wale wanaoharibu kazi yake, anatafuta wale ambao ni tishio kwake. Shetani anatafuta walio tishio, ambao wanavuruga, ambao wanapambana, wanaviangusha vitu alivyosimamisha. Basi kaa makini, linde, linda. Anasema shika sana ulicho nacho. Imani katika Yesu Kristo ishike sana, shika sana wokovu, Ishi maisha ya wokovu. Kaa katika neema ya Bwana Yesu. Amani ya Bwana Yesu kutawale na imani iongezeke ndani yako. Ongezeka kiimani katika jina la Yesu. Nyakati hizi ni nyakati za kuwa na imani sana. Endelea kuongezeka kiimani nyakati hizi. Ukiongezeka katika imani ya Yesu Kristo, utazidi kuwa na nguvu za Roho. Utaweza kushinda mishale yote yale mwovu. Katika Waefeso anasema tuivae ngao ya imani, dirii ya haki, ngao ya imani, kwa sababu iko mishale inaachiliwa ya yule adui kwa kila namna. Ukiwa hata kanisani, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa safarini, pote kote, iko mishale imeachiliwa. Lakini unapokaa kwa imani zaidi, unapoenda kwa roho zaidi, unakutana, utakuwa salama, utakuwa salama utakapokutana na nguvu zake na uharibifu wake, wala utaogopa, wala hutadhurika, utakuwa salama, kwa sababu imani inatupa kuwa salama, inatupa kupokea mambo makubwa ya Mungu wetu. Na Bwana anakuwa karibu na watu na anawaambia waondoke wawe salama walio na imani. Anawavusha walio na imani, atakutetea. Endelea kuamini katika Yesu na wala usiogope. Endelea kumgoja Bwana na kumfuata. Endelea kutafuta kuongezeka na kuzidi katika Roho. Endelea kulitafuta na kukaa ndani ya neno, neno likae ndani yako. Neno la Mungu lenye nguvu na uweza. Shika sana ulicho nacho. Linda, jihadhari nafsi yako, usije ukapoteza, usije ukapotea, usije ukaibiwa. Mwivi na mnyang'anyi yupo, ni mwivi mwenye kuchinja na mwenye kuharibu. Yesu amesema katika Yohana sura ile ya 10, huyu adui ni mwivi na mnyang'anyi. Angalia usiibiwe, angalia usipoteze. Kaa kwenye imani zaidi. Linda, linda, mfuate Kristo, endelea kutafuta. Na anasema tuyatafute yaliyo juu aliko Kristo, sio yaliyo katika nchi, bali kwanza tutafute huo ufalme na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Shetani anakuwinda, sio maneno yangu, ila ni Yesu mwenyewe anasema shetani amewataka awapepete. O, wewe unatafuta upepetwe kama ngano. Usikubali kupepetwa kwa jina la Yesu. Usikubali kupepetwa, usikubali kupepesushwa, usikubali kuyumbishwa. Oh, shika neno, ishi neno, kaa ndani ya neno, hautatikisika. Bwana arejeze nguvu tena ndani yako kwa jina la Yesu. Ujazwe nguvu za Roho, ujazwe na imani tena, ili uendelee na kumshinda huyo adui ambaye anakuwinda, ambaye anakutafuta hata kupata. Ye Bwana utuficha, hutuficha damuni mwake, adui hatatupata. Yeye ni mwema na mwaminifu, ambaye atupenda na ambaye atujua. Jina lake litukuzwe na mapenzi yake yakatimizwe, neema yake ikujilie. Endelea kusoma neno la Mungu, endelea kulitafuta kwa wingi neno la Mungu, nalo litakubariki, nawe utazidi kuona nguvu na uwezo, ushindi na zaidi ya kushinda. Twayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa utukufu. Utayaweza mambo yote hata sasa. Kesho utayaweza mambo yote, wiki ijayo utayaweza mambo yote, mwaka ujao utayaweza mambo yote katika Yesu Kristo atupae nguvu na uwezo. Hata sasa unaweza kwa jina la Yesu. Wewe uliye mnyonge na mgonjwa, wewe uliye dhaifu kiroho au kimwili, rudi kwenye neno. Unayaweza mambo yote, utayaweza mambo yote kwa yeye anayetutia nguvu. Yesu anatutia nguvu. Baba atujua, akujua. Mwamini, msikilize, mtafute, anapatikana. Atakujaza uwezo na nguvu.
Nguvu zilizozunguka maisha yako ambazo zimekunyima raha au kuchomoza, kwa jina la Yesu na ziharibike, sema amina, na zivunjike popote, nawe upate upenyo, uendelee mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautazuiliwa tena, kwa sababu Yesu anapenda usonge mbele, ufanikiwe sana. Fanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu saa hii na kufumba macho yako na kuendelea pamoja nami. Sema asante Mungu Baba, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Yesu Mwokozi, asante kwa pendo lako. Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Waweza wewe kunipa mimi kushinda, waweze kunipa wewe nguvu na uwezo. Sema nayaweza mambo yote katika wewe. Ninaomba unitie nguvu Bwana Yesu, katika unyonge, katika vile vita, naomba nitie nguvu Bwana. Mwambie naomba tena unifunulie niweze kuona njia na mikakati mibaya yule mwovu anayetafuta, anayeniwinda ili kwamba anipepete. Sema kwa jina la Yesu, sitapatikana, ila kwako Bwana nitatumika, ila kwako Bwana nitakaa. Mwambie Bwana Yesu niweke kwako. Mwambie Bwana Yesu nivute kwako. Tamka maneno yosema nivute kwako. Sema tena nivute kwako, niweke kwako, niwe karibu nawe, nisiwe mbali nawe Bwana, nawe Bwana usiwe mbali na mimi. Yule mwovu asinipate, asinione, asione ujana wangu, asione uzee wangu, asione fedha wala uchumi wangu, asione ndoa yangu, asione mke wala mume, asione maisha yako. Endelea kusema Bwana, nifiche damuni mwako, yule mwovu asipate nafasi kwa lolote katika jina la Yesu. Nami naendelea kukuombea sasa nikisema katika jina la Yesu, adui asipate nafasi. Mawindo anayoyafanya mahospitalini na vuruga antena zote na mawasiliano na njia zake, kwa jina la Yesu ziharibike. Asiweze kupeleka hiyo mauti hapo hospitalini wala hapo nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Huyo adui asipate njia ya kupita, asivuruge chochote, biashara yako isivurugwe, asipate kupepeta wala kuvuruga chochote kwenye biashara ya kwako katika jina la Yesu. Mimi ninaamuru kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo, Bwana akufiche katika damu yake. Yeye utuficha kwenye mbawa za Bwana ukafichwe. Baba, tufiche kwenye mbawa zako. Watoto wetu walioko nyumbani na shuleni wafichwe kwenye mbawa zako. Watumishi wako wanaokutumikia wafichwe kwenye mbawa zako. Walio katika vita na majaribu na misukosuko wakafichwe kwenye mbawa zako. E Bwana, uvuli wa uzima utufunike, wafunike walioko hospitalini na majumbani, walio katika hali ya unyonge sasa, uvuli wa uzima wafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule uvuli wa mauti ninaupiga kwa jina lako, uvunjike, utoweke kabisa, usiweze kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kuona nuru na wala sio giza tena katika jina la Yesu. Mawindo ambayo umewekewa, malaika wa vita wapite na wasimame pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ya mawindo yakose uhalali na nafasi katika jina la Yesu. Endelea kujazwa nguvu mpya na uwezo sasa. Endelea kutafakari wema na ukuu wa Bwana. Usitafakari yale magumu na yale yaliyotokea, zile kazi za ibilisi ziharibike, wala usitafakari hayo. Tafakari na ona katika nguvu zake na uweza wake, jinsi Bwana ambavyo amekusudia mema kwako. Yeye ni mwema na mwaminifu, akuvute, akuwezeshe, akustahilishe kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwema na mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaokoa watu wako waliotiwa katika giza, na mikono ya udhalimu iliyonyooshwa na isetwe setwe sasa ivunjike kwa jina la Yesu. Mikono ya giza isipate uhalali wala kuwakamata katika jina la Yesu. Mikono iliyonyooshwa ambayo ni ya uovu, Baba, uweza wako ukaikatize sasa. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru kuvunjika na kuharibika ile kazi ya adui iliyonyooshwa, isipate kusimama tena wala kufanikiwa. Yesu watupenda. Endelea Bwana kuruhusu neema yako na nguvu zako zitufunike, ziwafunike familia zetu, ndugu zetu, kaka na dada, waponywe kutoka vifungo na uharibifu wa yule mwovu. Ye Bwana, waliowekwa kwenye utumwa mbaya, ndugu zetu, jamaa zetu, waume kwa wake na watoto wao, ninaomba wakainuliwe sasa, wakavushwe na kutolewa hapo waliponasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu tupendaye, utuponyaye. Neno lako ni hakika.
Baba, ninaomba uwanyoshe mkono wako, uwavute kwako, uwavute kwako. Wewe ni mwema, mwaminifu. Baba, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako twaomba hayo, ninaomba hayo. Endelea kuwaponya walio katika hali ya huzuni na unyonge, katika vifungo na magonjwa, watoke sasa kwa jina la Yesu. Funguka, inuka wewe uliye katika huzuni na taabu, ponywa sasa, inuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kutembea kwa ujasiri, kwa ushujaa, na huku ukiona kufanikiwa na wala sio kushindwa, katika jina la Yesu Kristo. Watesi wako na uharibifu wakanyamaze na wakaone jinsi unavyopenyeza na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Akupe neema yake na fadhili zake, akutetea, akupiganie. Endelea kumpenda Yesu na kumkaribia sasa na siku zote. Baba, naomba ulinzi wa malaika wako, ulinzi wako uwe na watu wako sasa, kwenye vyombo vya usafiri, pale aliko ofisini, pale alipo kwenye biashara, pale alipo nyumbani, pale alipo popote. Bwana, endelea kumtia uwezo na nguvu na kumvuta zaidi na kumwekea ulinzi wako tena na tena. Asante Baba, Mwana, asante Roho Mtakatifu. Ninaomba uweza wako na nguvu zako, na litukuzwe jina lako sasa na hata milele na milele, katika jina la Yesu, amina. Ubarikiwe sana katika jina lake linalopita kila jina, jina la Yesu. Endelea kukaribia kupokea neno la Mungu na maombi. Karibu kwa wakati wa sadaka. Niombe kwa ajili ya wewe ambaye unaendelea kutoa sadaka. Baba, naomba bariki watu wako na sadaka zao kwa ajili ya kazi yako ya Injili. Endelea kuwapa neema na maongezeko. Endelea kuwaongezea na kuwazidishia wanapotoa. Bariki sadaka zao, waongezee tele, wazidishie tele kwa utukufu wa jina lako Mungu uliye mfalme na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Nikupe na namba ambayo utaitumia kwa mawasiliano yoyote ya maombi, ushauri, sadaka. Tutatumia namba hiyo hapo ya Airtel na ya Vodacom. Namba ya Airtel ni 0787 6275 91, 0787 6275 91. Hiyo ni namba ya Airtel. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena ni 0762 282 439. Bwana Mungu akubariki. Endelea kutuombea kwa ajili ya kazi tunayojiandaa kwenda kuifanya kule Manyara vijijini. Tuombee na Mungu awe pamoja nawe. Endelea kushiriki nasi kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Amina.